Over now to Matuga constituency, that's in Kwale, where Nikki Gitonga is standing by. Nikki, kuna nini huko? Tunasikia kwamba kuna vurugu kidogo.
Kumezuka hali ya mshike mshike hasa katika lile jumba la kujumlisha matokeo ambapo tayari wale wagombea walikuwa wamefika hapa, wale wagombea wakuu wa kiti cha ugavana ambao walikuwa wanaongozwa na mgombea wa ugavana wa ODM Profesa Hamadi Boga, Ali Chirau Mwakwere wa Wiper na mgombea wa PA ambaye anaitwa Chai Lung'anzi, na watu wote wameweza kufukuzwa baada ya wagombea hao kutaka msimamizi wa uchaguzi kuweza kusimamisha zoezi la uhesabu wa kura, wakisema kwamba zoezi hilo halijafanyika katika njia iliyo huru na haki. Na kama unavyoona kwenye picha zetu ni kwamba tayari wagombea hao watatu pamoja na wafuasi wao wameweza kuondolewa ndani ya chumba ambako matokeo ya jumla yanajumlishwa na wanasindikizwa tu na wale maafisa wa usalama ili kutoka, ndo angalau ile zoezi la kujumlisha matokeo yote katika eneo bunge hili la Matuga liweze kuendelea. Na kama vile nilikuwa nimeweza kujulisha watazamaji wetu ni kwamba tayari ulikuwa IEBC imejumlisha matokeo ya vituo 113, na ndio maana basi wale wagombea wakasema kwamba zoezi zima halijakuwa huru na haki kwa sababu ya hiyo jana ambapo kulitokea makaratasi ambayo kwa kulingana nao yalikuwa yamejazwa wagombea fulani na kwamba huenda hali hiyo ikawa ingewanyima ushindi. Lakini baada ya mshike mshike huo ilibidi kwamba askari jeshi kuweza kuingia katika jumba hilo na kuweza kuwafurusha, na hivi unavyoona wanaondolewa katika eneo hili la Matuga, na basi zoezi hilo kuweza kuendelea. Na wakazi walikuwa wapiga kura, wagombea ambao ni Chirau Mwakwere, kuna Chai Lung'anzi na Profesa Hamadi Boga ambao wanaania viti mbalimbali, wamesema zoezi hili kwa jumla la ujumlishaji wa kura katika kaunti ya Kwale halijakuwa huru na haki, na ndio maana wanasema kwamba wanataka IEBC kusitisha zoezi hilo. Na wakati walikuwa tuko hapo ndani walijaribu tu kuzuia IEBC kutangaza matokeo, na ndio maana basi askari wakaingilia kati, na sasa nadhani kwamba wameondolewa. Na kuna pia chief agent hapa wa mgombea wa ugavana Profesa Hamadi Boga, yeye ndo mwenyekiti wa chama cha ODM. Naona mmeondolewa huko ndani, lazima mbona mnalalamika, shida ni nini haswa?
Na Azimio. Sisi tunalalamika kwa sababu ya hakuna haki. Haki hakuna. Uchaguzi huu ulianza kuwa rigged kutoka juzi kwenye vituo, na sisi tukalalamika kwa IEBC, na jana tulipoona kwamba hali ni ikawa sasa badala ya yale yote yaliyotokea, lakini pia kuna maji haya ballot papers, kuna ile kiti na kadhalika, zote hizo zimetolewa na watu walikuwa wanabadilisha matokeo
Na mbona mtaki matokeo yatangazwe? Pengine
kwa sababu si matokeo ya kweli. Hiyo tu, hatutaki matokeo yatangazwe kwa sababu si matokeo ya kweli, ni matokeo haramu.
mtaelekea mahakamani?
Hiyo ni wazi.
Haya,
Lakini kwa sasa tunataka maajenti wetu wote watoke kwa sababu wanasimama kwa sisi na sisi tumefukuzwa pale kwa sababu ya kutetea haki yetu.
Asante, umesikia. Asante, asante. Umesikia watu wamechemka hapa, ni hali ya mshike mshike. Wacha tuelekee hapa mbele. Tayari naona kuna briefing hapo kidogo. Niweze kuzungumza. Kuna mgombea wa useneta, wewe pia unalalamika kwamba matokeo hayajakuwa sawa.
Mimi nalalamika pia, kumekuwa na wizi mwingi wa kura na sasa tumefukuzwa nje wagombea wote, wacha waendelee wenyewe. Tunataka majendi wote hata wetu watoke ili wakabaki wekeo watangaze vile wanataka wenyewe, lakini tutaelekea mahakamani tuhakikishe kwamba tumepata haki yetu.
Asante. Okay. Na pengine wale wagombea wanasema kwamba pole pole Lawrence. Wagombea ambao wanagombea viti mbalimbali wanasema kwamba hasa hawakubaliani na matokeo kwa sababu kulingana nao kwamba huenda matokeo yao yameweza kuitalifiwa, na vile ilikuwa nimeweza kujuza watazamaji wetu ilikuwa ni vituo 589 ambavyo tayari ilikuwa vishahesabu matokeo yake, na ilikuwa vimesalia kama vituo 155 kati ya vituo zote 748. Wanasema kwamba zoezi liweze kusitishwa ili basi mwafaka uweze kupatikana, na kama halitasitishwa kutangaza matokeo wataelekea mahakamani. Kwa hivyo ni hali ilivyo kwa sasa, na maafisa usalama wamejaa kila mahali kuhakikisha kwamba basi hali ya kutangaza matokeo inaendelea. Tunavyoongea ndani matokeo yanatangazwa, wagombea wamefurushwa wote huko nje. Trevor.
All right, those are thanks, Nikki Gitonga speaking to us from Kwale. Now.